Ya nini bazazi ba hii masiku abapati yake watoto majina ya Kaini, Yuda na Delilah?
Na wewe sikia, Kaini ni Kaini na Yuda ni Yuda. Yuda ukuwa na matendo ya mzuri, na ndio maana unaona mzazi anaita mtoto Baraka, anaita mtoto Mukisha.
Kweli? Jua nini mtoto wako wa kwanza ukumpanga jina Kaini?
Kaini.
Yeah.
Sikupenda mpanga ile jina juu naye simufate.
Yeah, isimfuate yae.
Juu Kaini alikuwa mubaya.
Papa, jua nini mu batoto yako wote? Lakini jua nini kumpanga jina ya Yuda?
Jina ya Yuda mimi sitaki.
Jua nini?
Hiyo Yuda ni satani.
Sio zala watoto wako, jua nini kuwapanga jina ya Yuda, Kaini na nani na Delilah? Jua nini?
Siweze panga ile jina kwa sababu ile majina inaonesha kama ni alama ya mauaji, alama ya laana, mauaji, na iko alama mbaya sana.
Jua nini hauwezi patia mtoto wako jina ya Yuda, Kaini wala Delilah?
Rafiki, hiyo ni majina ya laana.
Kweli? Je, hiyo laana ilitokana na kitendo kenye walifanya wala jina ndio yenye laaniwa?
So inatokana na kitendo chenye walifanya. Sasa na ikamaliza hilo jina nalo linapata laana, mimi kwa kuona kwangu.
Kule kwetu kuko jina unakutana mtoto ampatia jina tuseme saa vile Munyerenkana. Eh?
Mnyerenkana.
Munyerenkana njo kusema nini? Mu lugha ya Mashi. Njo fie wa kujinyenyekea. Unazala mtoto ampatia jina saa hiyo Munyerenkana. Maana ni fie wa kujinyenyekea.
City Cobra TV, jambo watazamaji wetu. Alain Idrissa Le Padre akishirikiana na Jabless Strong nyuma ya makamera. Hiki ni kipindi kinachoitwa Cheka na City Cobra, na siku ya leo tuna swali ambayo tunauliza waalikwa wetu ili watazamaji wetu waweze kufurahi. Siku ya leo tunao swali ya kuwauliza watuambie kwa nini wazazi wa zama hizi wala wazazi wa siku hizi inakuwa ni vigumu kumkuta mtoto ama mtu ambaye anaye jina ya Kaini, Delilah na Yuda. Ni sababu gani? Je, shida inatokana na jina ama shida inatokana na kitendo ambacho kwamba walichokifanya? Mtazamaji mpendwa, sio mwenye kuondoka kwenye TV yako, utakuwa wenye kucheka na kwenye kufahamu na kuelewa ni kitu gani kinachosababisha watoto wa zama hizi ama watu wa hizi siku hawana jina kama na hiyo. Alain Idrissa na Jabless Strong tunasema tena karibu sana na msiondoke kwenye TV yenu, bado kipindi kinaanza. Tuendelee basi. Cheka na City Cobra ya leo, watazamaji wapendwa, niliwaambia leo nimetembelea tena vile vile kwa mara nyingine ndani ya zone ya Kakoni. Na Cheka na City Cobra ya leo niko na maswali, swali moja tu ambayo niko nauliza wazazi na niko nauliza baadhi ya watu. Niko nataka waniambie juu ya nini wakati mtu anazala mtoto hampangake jina ya Kaini wala wampangake Delilah wala wampangake Yuda. Tangia nizaliwe sasikia fia wanamuita Delilah. Sasikia mtoto wanamlalamikia Kaini. Sasikia mtoto wanamlalamikia wanamuita. Banamuita nani mwingine? Abeli wala Abeli iko. Abeli iko. Lakini kwa nini wamuitake Yuda Iskariot? Mtazamaji mpendwa, usio mwenye kuondoka kwenye TV yako siku ya leo, mambo ni makali. Aka tuwaulize wazazi wapendwa. Hapa tuko musenta ya Kakoni. Jambo papa.
Jambo sana.
Kama jina wanakuita nani?
Waniita Jimmy Janvier.
Ushakazala.
Unaona papa apata hivi na tumbo apata hivi ndezi kosa ba.
Sasa si mtu uko na tumbo akabami ndio uko na watoto wa mingi.
Nilikuwa na maisha mzuri.
Mbona ule na tumbo umeana watoto?
Anakula mubaya.
Sasa nikataka niiwe mtu anakula mzuri anakuwa kai.
Ni mtu mwenye unaona kabisa anakula mzuri, is strong.
Strong. Sasa nataka uniambie, nipatie majina watoto wako wote.
Wa kwanza njo Jimmy ni majina yangu.
Naam. Wa pili,
Janvier naye ni majina yangu.
wa tatu,
Watatu jina yake Patience.
Patience ni mwanamke. Sasa jua nini mbale wote hatunaona yamo Kaini. Sasa ule Janvier njoo nini kumpangaka Kaini. Jimmy njoo nini kumpangaka jina ya Yuda. Nani njoo nani Patience njoo nini kumpanga jina ya Delilah.
Basi mimi niko Mkristo.
Hey.
Siwezi enda panga watoto wangu majina ya mubaya ya laana.
Ni majina ya laana hai.
Majina ya laana. Juu wale watu walikuwa walaanifu.
Ai.
Juu walifanya vitu vyenye havistahili.
Ai, ndio kakatala ile jina kuwapanga.
Unaona kama unafanya vitu vya mbaya. Na kwenye huko mkartie ile majina yote na kufuatilia na vile vitu vya mbaya na kufuatilia. Jua kila mtu anasindikizwa na matendo anayoifanya. Sasa waweze enda ita mtoto wako majina ya mbaya yenye ni malaanifu.
Maana Kaini Yuda na Delilah bashalainiwa.
Ai, ni balaanifu.
Ay. Baba Jimmy, mimi nakushukuru kwa wakati yako, si vile, na Mungu akubariki. Jambo papa.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Kanani nitanga.
Wanakuita?
Kanani nitanga.
Kanani ni Tanga. Uko mkaji hapa Kakoni?
Ndio.
Sasa uko hapa na miaka ngapi hapa Mkakoni?
14.
Hii ni Kakoni B, ni Kakoni A.
Kwa hivyo ni Kakoni A, ile ni Kakoni B ya ngambo ya pembeni ya barabara.
Kule ni Kakoni B. Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja. Uko na watoto? Watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watatu. Nipatie majina wale watoto wako.
Grace, Dani na Joyce.
Sasa ngoja nikuulize, uko Mkristo? Unasoma Biblia?
Ndio.
Sasa ngoja nikuambie, jua nini ule Dani hakumpanga jina ya Yuda?
Utakupanga jina Yuda aina ni mtoto wako.
Si mimi nasema jua nini hakumpanga jina huyu mtoto wako unampanga yeye ndio Yuda.
Banamwita Daniel.
Yuda. Daniel si niko Biblia. Na Yuda naye siko Biblia. Jua nakupenda Yuda.
Yuda kwa jinsi tulivisomaka Yuda alikoseaka Mungu. Na ndio maana siwezi muita nini jina ya Yuda. Na alikuwa
Kama ule Yuda mkitabu alikoseaka Mungu, maana na wako nange koseaka Mungu.
nani?
Ule Dani ungempanga Yuda nange kosea Mungu.
Ingelikuwa jina mubaya kwa wazazi.
Sawa, ngoja nikuulize. Jua nini Grace ukumpanga jina Delilah?
Ni kwa juu ilikuwaka ni jina ya wazazi yetu ya kwanza kwanza, ndio maana tunaita tunakuwa tunafutisha majina yetu ya familia.
Ndio maana haukupanga Jua nini hawezi mpanga Delilah? Delilah alikuwa mwanamke wa mzuri. Jua nini ungempanga Delilah?
Delilah alikuwa mna tabia mubaya. Sasa siwezi panga mtoto wangu Delilah.
Manake ba Delilah wote wa dunia wanapasha kuwa na tabia mbaya.
Sana sana.
Sasa jua nini babako akupanga jina ya nani ya Yuda?
Basi nao tezitika kupanga jina ya Yuda.
Kisha ni jua ni mimi naweza itika hata sasa niite Yuda. Jua ni ositi babako akuitika kupanga jina ya Yuda.
Yuda alikuwa mtu mbaya.
Ae.
Sasa balenda mupanga ile jina na metokea wapi?
Mama nikuse. Mimi nataka uniambie hivi. Hapa nacheka. Mimi nataka uniambie, uko na watoto?
Hey.
Nipatie majina ya watoto wako. Niambie majina pardon.
Heritier, Hope
Mama Hope.
na Happy.
Sasa ni watatu. Bagarso wawili.
Garson moya.
Jua nini mtoto wako wa kwanza ukumpanga jina Kaini?
Kaini.
Yeah.
Sikupenda mpanga ile jina juu naye simufate.
Izimfuate yae.
Juu Kaini alikuwa mubaya.
Sasa nipatie sababu jua nini wazazi wapatiake watoto majina ya Yuda, Kaini na Abeli.
Kujua batake zile majina.
Jua nini wapatie zile majina?
Haiwezi ziwapatia juu biko naanja waza. Unaanja waza kwanza mwakili mbele upange jina, upange majina.
Kweli? Sawa basi mamangu. Nimeona mzee amekaa kimya hapa aseme. Jambo papa.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani mzee wangu?
Muhire Witonze.
Unaishi hapa Mkakoni?
Naishi hapa Kakoni B.
Chairman wa hapa Kakoni Beach nake nani?
Wilson.
Papa Wilson. Tena unatambia jina lako nani?
Muhire Witonze.
Papa, wanamuita Papa Muhire. Sasa papa, tuambie neno moja. Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto tano.
Watoto tano. Tupatie kwa majina tusikie.
Mahirwe Promise, Mukisha Omar, Shimwe Claude, Byiringiro Augustin, Mutunzi Olivier.
Promise, Omar, Papa Claude, Jean-Claude, Augustin. Papa, tumesikia majina ya watoto wako. Kwa jina isikusikia ndani. Siko Mkristo.
Niko Mkristo.
Tunaenda mkanisa. Na sasa mko pastor. Hauko pastor.
Siko pastor, niko Mkristo.
Uko tu Mkristo. Unasoma Biblia lakini.
Ndio.
Sasa nielezee. Juu ya nini bazazi wa hii masiku abapati yake watoto majina ya Kaini, Yuda na Delilah?
Na wewe sikia, Kaini ni Kaini. Na Yuda ni Yuda. Yuda hakuwa na matendo ya mzuri.
Kweli.
Na ndio maana unaona mzazi anaita mtoto Baraka, anaita mtoto Mukisha, bia vile vile tu.
Mukisha kusema nini lakini?
Mukisha ndio baraka tu.
Sasa Yuda alifanya tu kitendo kimoja kia mubaya.
Cha mbaya.
Kimoya tu. Kiae.
Mpaka na leo chichingali tu kinasikilikana mdunia mzima.
Kweli? Mama, sasa jua nini hawezi mpanga Delilah? Fie ule fie wako mpanga jina Delilah.
Maana sana sana tu ukikuta na badelila mwa hii dunia, utakuta mtoto kama ni Delilah, utakuta ni baraka kwenye iko. Kuko majina zile hauzi pamba juu kutokana jina si za mubaya, mimi kutokana na matendo ya wale wenyewe walianza nazo, ndio maana hatufatake majina za zamani.
Cheka na City Cobra TV. Jua nini sasa wapangake watoto ile majina? Inabidi watueleweshe na wewe mtazamaji kama uko na jibu, acha jibu yako kuchini. Papa, na jana usipanga mtoto jina Kaini.
Kaini hakufanya kitendo kizuri. Na mtoto leo, na sababu ndio unaona leo zamani walikuwa wanaita watoto wa machozi, wa mateso vile.
Kutokana na mateso tunatoka, hawezi kapanga pamba mtoto yako mateso au machozi.
Cheka na City Cobra TV wala. Mzee wangu hapa ni hatari hapa. Kweli?
Ila ni kweli. Nakwambia siwezi nikapamba mtoto wangu jina machozi. Machozi, machozi, machozi sio ya mubaya.
Atakuwa analialia saa yote.
Si ya mbaya. Atakuwa analialia. Unaona unamulaani na haya nani?
Na badela wote watakuwa baraka.
Na baderia wote utakutana ni mambaraga pale.
Na bakaini watakuwa na baba ndugu wao.
Bana uwa ndugu yao juu.
Na Bayuda watakuwa na trene baba wao.
Ni kweli.
Mzee, mimi nakushukuru sana kwa wakati walipatia na Mungu akubariki.
Na nyinyi wote.
Sasa asi achana mzee. Unaweza kuwa kusalimia mtu mwenye yuko dunia mzima mwenye anakufuata sasa, unaweza kuwa kumsalimia.
Tunabafurahia sana hivi nao wanapoteza muda wao kutufata, waone kumateso yetu. Tunawasalimia sana bajitie moyo na sie batutie moyo.
Diamante mtoto wa Papa Ilunga, mimi najua wewe ni mtazamaji mpendwa wa TV yetu ya City Cobra TV, bila kumsahau City Cobra manager Sharif, bila vile vile kumsahau Papa Emeka Langwa na Florida, bila vile vile kumsahau DJ Waxi na Chicago. Nyewe wote sasa mko mnafuatilia kipindi chetu ya Cheka na City Cobra, na leo mimi na mko mnakamata mambavu. Jua nini ampangake watoto wenu majina ya Yuda, Dalila na Kaini? Jabless, kama uko najibu wao kuona huko nyuma ya kamera, andika pale chini. Watazamaji wa City Cobra TV, bado kipindi kingali kinaendelea, na sasa hii niko hapa, niko tu Musweswe. Niko Musweswe, sinyo nitamu center.
Hapa Mswenta.
Hapa njoo kwa cordonnier wa kwanza kiatoka Kabomoko na Kishono.
Okay.
Jabless, Sharif, Papa Emeka Langwa, DJ Waxi, Mama Diamant na Mama Carlene. Papa Vastu, kiatoka katika tuma nako kwa mvio, msimtakishona. Ataka bulamu na kishona.
Naba kishona kabisa.
Bien kabisa.
Bien.
Na ikatoa Vastu katika kustegi utakishonea.
Bien, ba kishona, tamba kishona, bien kabisa, tamba kishona.
Na asimwe torero utakishonea.
Okay kabisa, takishona bien.
Sawa sawa. Sasa kwa hiyo ningataka nijue babangu. Uko watoto wangapi?
Batoto. Ni basha Kongo.
Ule wacha Kongo. Sasa papa, juu ya nini wazazi wa siku za leo wakati wanazala watoto wapatiake majina ya Kaini?
Ya Abeli.
Hapana, Kaini, Yuda. Suna ya Yuda walipana Yesu.
Yuda
Na Dalila ni juu ya nini?
na Dalila.
Ni juu ya nini?
Mpate kwanza, mpate.
Ngoja kwa tuulize huyu mwingine. Ni juu ya nini?
Muulize kwanza.
Bon, normalement
Ngoja nikalie hapa hivi.
jina habapanake ovyo ovyo. Kama ni jina muba, mara mingi nafikaka jina inafata mutu. Sasa kwa kupana jina inalombaka unaangalia jina ya kupatia mtoto, usipatie mtu mtoto ovyo ovyo. Kuko jina iko synonyme ya benediction.
Yeah.
Wewe mzazi mzima utapatia mtoto jina Kaini, unamtakia nini?
Sasa mama, papa, pardon, papa. Malediction itatokana kujina wala kutokana na mtu. Lakini ngoja nikuulize. Unajua kama mbele Kaini haiko hawakumpangaka jina ya Kaini, Joel alifanya kitendo ya mubaya. Lakini sasa alifanya kitendo ya mubaya mkachukia nini jina yake. Yuda naye sasa alifanya kitendo ya mubaya mkachukia nini jina yake. Bali mpatia ile jina kutokana na dhambi yake wala alizaliwa nayo.
Ye.
Sukuye basi. Kikala.
Bon, kuko jina yenye mutu banampatiaka jina ya tumbo, mtu anatoka ya kizalikio, na kuko jina ingine mtu anapata
Uye kale huko.
kisha kuzaliwa maisha. Sasa wenzako sa vile we mnaishi nao banaweza kupatia ile jina kupatana swate comportement, kufatana hali yako, unasikia, bana kupatia ile jina.
Manake wewe unataka shauria wazazi wasipati yake mtoto jina ya Kaini, Yuda na Delilah.
Hapana, wasi
Jua nini? Jua unaona sawa mzee uko compliqué.
Jina inafataka mwenye nayo.
ndio jina, ndio maana jina nafata mwenye nayo. Angalia sasa vile mie niko Mushi kule kwetu kuko jina unakutana mtoto ampatia jina tuseme saa vile nani Munyerenkana, eh?
Mnyerenkana.
Munyerenkana njo kusema nini mu lugha ya Mashi? Njo fie wa kujinyenyekea. Unazala mtoto ampatia jina sawa hiyo Munyerenkana, maana ni fie wa kujinyenyekea. Usipatie mtu saa
Mateso,
vile mateso
chozi, vumilia, barabara.
mateso vumilia, hapana jina vile.
Sasa mzee wangu kadogo narudia. Mama jambo.
Jambo sana baba.
Lakini papa taka kutuambia jina yake, wewe niambie jina yako nani kwanza?
Jina yangu Mama Victorina Miza Zula.
Mama Victorina, maana kote kuna wao tuna ushindi.
Ndio.
Ndio Victorina.
Amena.
Papa uko anatuambia sasa ukapatia mtu ushindi na mfuata kwenye iko. Maana na wewe kila saa unakuwa tuna ushindi mu yako.
Ndio, Mungu ananishindia kwa kila kipindi chinaofaa na kisiofaa.
Ushindi. Mama uko na watoto?
Niko na batoto.
Saba ngapi?
Niko na batoto tatu na bajukuu bawili.
Maana sasa uko tate. Banaanza kuita tate.
Abayanja yo asema meba na karibi.
Tate, ngwani kuulize. Si vile tate ya mama Victorina Victorina si vile?
Ndi.
Sio zala watoto wako. Jana kuwapanga jina ya Yuda, Kaini na Delilah. Jua nini?
Siweze panga ile jina kwa sababu ile majina inaonesha kama ni alama ya mauaji, alama ya laana, mauaji, na iko alama mbaya sana.
Kaini.
Kaini
Lakini uko unajua kama sasa Kaini alizaliwaka nayo wala alizaliwaka shule kitendo walimpatiaka.
alizaliwaka na ile roho mbaya. Juu roho mbaya inazaliwaka ndani ya mutu, wala unaweza iga kutabia ya marafiki unaishi nao pamoja.
Manake leo mtoto mwakazaliwa na roho mbaya tunamta ona Kaini.
Ndiyo naweza sema toka pale huko roho sa Kaini.
Sasa ile jina wakati ilikuyaka ilitokea kana kule mabaya yenye walimpatiaka wala ni juu ile kitendo alifanyaka.
Ile kipindi ya mbele ilikuwa kipindi cha agano ya kale. Leo tuko mkipindi cha agano jipya, tutembee tena mwile matendo ya vile.
Kweli. Mamangu sasa unaweza shauri nini wazazi sasa wewe wenyewe? Somewhere sasa mie mtoto wangu alikuwa jina yake Raida. Si vile? Niko besoin zale mtoto wa pili mpange akakuwa garson mpanga jina Kaini. Akakuwa pia mpanga jina Dali, unaweza nishauria nini?
Mimi naweza kushauria usimupange Kaini kwa sababu jina inafatanaka na jinsi unapanga mtoto jina na yeye ataenda kukamata ile roho ya ile jina.
Kweli?
Ndio.
Maana wazazi wote wanawaambia msipange mtoto Kaini, Abel wala Yuda.
Na usipangake mtoto machozi atakuwa analialia saa yote.
Kweli? Mimi uko mbango bango.
Niko murega 100%.
Mwana mlea amubiri bili maala bisobene bya bakulu bawe.
Ntimwenge ni maala misoa. Baikuba nimbe basoga ime.
Basoga ebe. Tonana mamangu, Mungu akubariki. Sisi Cobra TV tunasema jambo papa.
Jambo sana.
Sasa tuambie tofauti inakuwa kati ya kumpanga mtoto Kaini na Abeli, Kaini, Yuda na Delilah ni juu ya nini?
Jina Abeli ni ile nani, mimi sipendi ile nani.
Ile jina
Ile jina sipendi.
Ndio upendesho ya nini?
Ile jina sipendi.
Yeah.
Hii ni matengenezo tu, mimi sipendi.
Jambo papa.
Yambo sana.
Kwa majina wanakuita?
Kasule Charles.
Wanamuita Papa Charles. Papa Charles, mimi nakuona uko unachoma nyama, ndio kazi yako.
Ni kazi inamaliza miaka mingi sana hapa.
Na unachomaka.
Yes.
Hii sasa simu ni bei gani?
1000.
1000. Sasa papa nitakuuliza uko na watoto?
Niko na watoto mingi sana.
Wangapi? Nitayata baine mwao.
Ya, niko na watoto 13 hivyo.
Fome na yala.
Sana.
Nimetaka uniambie. Unipatie majina ya batatu mwao. Banaume bawili na mwanamke mmoja.
Yes.
Yeah.
Mmoja anaitwa Jiri David, Mbarusha David, Nsenga Emmanuel, Musikai anaitwa Meresi.
Sawa. Papa, jua nini mu batoto yako wote? Hakuna mwa ulipanga jina ya Kaini. Sio ya Biblia. Jana kupanga jina ya Kaini.
Mie Biblia ya kuijua mzuri sana.
Lakini jana kupanga jina ya Yuda.
Jina ya Yuda mimi sitaki.
Jua nini?
Yuda ni Satani.
Yuda ni Shetani. Alifanyaka nini?
Anafanya vitu vibaya sana.
Alishaka Yesu.
Yuda.
Lakini papa nani? Papa Charles.
Yes.
Uko unajua kama Yuda alizaliwa ni mtu mzuri. Kitendo kibaki alifanyaka kwa maisha yake ni kuisha tu Yesu. Sasa jua nini wewe umpatie mtoto jina ya Yuda?
Sasa mimi nkazaliwa bako wanasema Yuda ni mtu mbaya sana.
Ndio sasa alikwambia.
Yes.
Sasa jua nini hawezi patia mtoto jina unaya Kaini?
Kaini.
Kaini ule mwali
Hao wote.
Maka na Kaini naye hawezi patia mtoto.
Ya.
Jua nini?
Kaini naye anaua wengine.
Kweli?
Ni mtu mbaya sana.
Na ule mtoto wako wa mwanamke unaya Delilah.
Delilah.
Delilah mwenye aliubuaka Samsoni.
Delilah naye ni mtu mbaya sana.
Ya nini?
Anaturumiza sisi wanaume.
Kweli? Sasa anaweza kuwa jina yake yeye haiko jina haiko ya mubaya, lakini mtu njoo ya mubaya.
Ni mtu mbaya. Unajua jina lake? Unajua jina lake ni Delilah. Delilah ni mtu mbaya sana.
Manake jina ile jina inaweza fata mwenye aliipana.
Cha kitendo chenye anafanya.
Njoo ile jina ilitokea. Kile kitendo yake wakampanga wewe ndio Delilah.
Aha.
Kweli maana Delilah ni mtu mwenye aliua, alipana bwanake.
Ndiyo.
Manake hakuna siku utapanga mtoto hata jina ya Delilah, Kaini wala Yuda. Kweli?
Mimi nasikia na mama yake akimuita hiyo jina. Mama yake nitamfukuza mara moja.
Jua nini? Jua kumpanga Delilah wala Kaini wala Yuda. Ay, mzee. Sasa nikataka nijue. Jua nini hauwezi patia mtoto wako jina ya Yuda, Kaini wala Delilah?
Rafiki, hiyo ni majina ya laana.
Kweli?
Unaona, tangia Mwenyezi Mungu aliumba dunia, ai jina ya Delilah ya Yuda sijawahi kupata mtu mwingine wanapata hiyo majina. Ni majina ya laana.
Mzee wangu, tena majina wanakuita nani?
Banaita Saidi.
Mzee Saidi. Mzee Saidi bin Isa. Mimi ningetaka nijue, je, hiyo laana ilitokana na kitendo kenye walifanya wala jina ndio yenye laaniwa?
So inatoka na kitendo chenye balifanya. Sasa na ikamaliza hilo jina nalo linapata laana, mimi kwa kuona kwangu, kwa kufikiria kwangu.
Kweli? Ndio kisa unafikiri. Maana sasa hii nikakwambia jina langu Kaini utanichukia.
Pale sitasogea na pembeni yako.
Sawa, jina langu Yuda. Jina langu Yuda.
Na kwa Yuda basi takuwa très danger.
Na bibi yangu ndio Delilah.
Pale ni très danger.
Watazamaji wapendwa wa City Cobra, kipindi cha leo kilikuwa ni kikali sana. Wengi mumecheka, wengi mumefurahi na wengi mumeelewa na wengi mumesikia mnamo majibu ambazo aliko wetu na watu ambao tulikuwa tunawauliza walikuwa wanatuelezea. Wengi wana vigumu ya kupana hiyo jina ya Kaini, Delilah na Yuda, sababu wanasema ukapatia mtoto hiyo jina itamfuata maisha yake mazima na atakuwa na matendo kama yale yale ambayo kwamba waliozifanya wale wenye hizo majina. Ni vigumu sana umkote mtu ana jina ya mateso, vumilia, barabara na faida. Faida ni wengi sababu kuna faida fulani. Lakini watazamaji wapendwa, hiki kilikuwa ni kipindi cha Cheka na City Cobra na ilikuwa ni siku nyingi hamjapata kipindi, lakini sasa tumerudi na tumerudi na mkasa, tumerudi na vitesi vikubwa sana, speed iliyokuwa nyingi. Kila siku mtakuwa mnatufuatilia, channel ni hii hii City Cobra TV. Namshukuru vile vile Mama Diamant mtoto Papa Ilunga, bila kumsahau Carlen na Vastu, bila kumsahau boss manager City Cobra TV wanamuita Sharif Musichoke, bila kumsahau Papa Emeka Lango na Florida kote kwenye ulipokuwa. Basi Mungu awabariki. Ilikuwa ni kipindi chenu Cheka na City Cobra, usonye kuondoka, na kesho tunarudi na swali nyingine tena. Utakuwa na lazima ya kucheka. Kucheka inasaidia moyo, kucheka inasaidia roho ili uweze kupunguza stress fulani fulani. Alain Idrissa Le Padri, mimi nasema bye. Jobless Strong, tunakulaga na tunasema bye bye.